Watu wengi leo hii wamepotoka.
Wamepotoka kabisa.
Do you know, Mwangi, watu wengi hawaendi kanisani. Hata leo nilikuwa nikisoma mahali kwenye social media, nikasema watu ni wajinga. Mtu anasema kwamba hii ndio sababu ilinifanya nikakosa kwenda kanisani. You see, inaonyesha jinsi ulivyo mpumbavu.
Exactly.
Hauendi kanisani juu ya mzee wa kanisa, hauendi kanisani juu ya mchungaji, hauendi kanisani juu ya kiongozi wa kina mama.
Hapana.
Kwenda kanisani ni uhusiano wako wa kibinafsi na Mungu
Watu wengi siku hizi, mtumishi, wanakataa kukomaa, na ndiposa unasikia watu wengi wanasema ya kwamba alikwazwa.
kabisa, Mwangi. Aha. Na huo ni utoto.
Kabisa.
Nitakuja kufundisha levels za maturity.
Ehe. Ehe.
Kuna viwango vya ukomavu wa kiroho. Mwangi, tuna Mkristo ambao tunamuita ako kwenye stage ya infant.
Ehe. Ehe.
Infant stage ni stage ya mtoto ambao ananyonya. Huyu ana depend na nyonyo ya mama yake.
Ya mama yake. Ehe, kabisa.
Sawa sawa. Then tuko na another stage ambayo tunaita childhood stage.
Ehe.
Ni stage ya utoto.
Ya utoto.
Hapo ndipo mahali kila mtu anataka kujaribu kila kitu. Kuna nabii pale, kuna mwombezi pale, kuna mwonaji pale.
Ehe.
Ile ni stage ya utoto.
Right.
Alafu tuko na stage nyingine ya kiroho tunaita ya teenage stage.
Ehe. Ehe.
Hiyo ni ile ya vijana chipukizi, na hiyo ndio stage hatari.
Hiyo ndio hatari sana.
Yesu akamwambia Petro, ulipokuwa kijana ulitaka kwenda popote unapotaka, lakini utakapokuwa mtu mzima utaongozwa.
Ehe. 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 Utaongozwa.
Leo Mwangi, wewe na mimi na msikilizaji wangu na mpendwa mtazamaji, tuna uwezo hata tukitaka kwenda kunywa tutakunywa,
Right. Ehe. By the way ni kweli. Hakuna mtu atatuzuia.
hakuna mtu anatuuliza, lakini kwa sababu ya kicho hofu ya Mungu ndani yetu tulishatoka pale.
Hapana. Exactly.
Stage ya ujana, mtu kuwa katika ile stage ya ujana ni stage anataka kujaribu kila kitu,
Ehe. Kila kitu. We, takutupa.
anataka kufanya kila kitu, eh?
Ehe,
Yeye ni mtu ambaye kumcontrol ni shida, kwa sababu anaanza kutaka kujijengea tabia ya kuwa na uhuru wake, of which sisi hatuna uhuru wetu, tunaongozwa na roho na maisha, na hiyo sasa ni stage ya mtu mzima.
Ehe. Right. Ehe. Ni kweli. Ehe. Ehe.
Sasa watu wengi wanasema wamekomaa kiroho, Mwangi, wengine bado wanafungwa pampers.
By the way, ni watoto sana.
Eh?
Ehe.
Wengine bado ndio wana crawl, wanatambaa, wako kule kwa utoto.
Wanatabaa. Ehe.
Wengine bado ni vijana. That's why unakuta kijana atahangaika na mavazi, anataka avalie ili watu wakamuone, but mtu aliye mature spiritually ana time na mavazi.
Ehe. Ehe. Na hii ukomavu haitegemei muda about exactly.
Umekaa kwa wokovu? Hapana. Mwangi, mtu anaweza okoka leo, baada ya wiki 3 huyu mtu ako mature, ako very sensitive kwa Roho Mtakatifu kuliko mtu amekaa miaka 10.
Ehe. Hiyo ni kweli.
Maana shida tuko nayo Mwangi ni tabia ya kumzoelea Mungu. Umenipata?
Kabisa.
Watu wako used, wamemzoea Mungu.
Wamemzoea sana.
Na sasa kule kumzoea Mungu ndiyo inatuletea somo la leo, kumjua Mungu.
Ehe. Ehe. Kumjua Mungu.
Kanisa la leo, Wakristo wa leo, msikilizaji anayetusikiza na mpendwa anayetutazama, kumjua Mungu kibinafsi.
Ehe. Yes.
Daudi anasemaje? Zaburi ya 46 mstari wa kwanza.
Katika Zaburi ya 46 mstari wake ni ule wa kwanza, msikilizaji, nasema hivi.
Yes.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Aha. Sikiza kile Daudi anasema Mwangi, ya kwamba kwetu sisi Mungu ni kimbilio na nguvu, na sio hiyo tu, ni msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Ehe. Na nguvu, yeah. Wakati wa mateso.
Ina maana kumjua Mungu kibinafsi itakuleta mahali ambapo utatambua ya kwamba Mungu ndiye kimbilio lako.
Ehe. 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 Right.
Watu wanapokimbia kwa waganga, watu wanapokimbia sehemu ambapo hamna Mungu, wewe utabaki kusema kwamba Mungu ndiye kimbilio langu.
Ehe.
Wakati hali inabadilika, wakati maisha ni magumu Mwangi, wakati hamna pesa kwa mfuko wa msikilizaji, wakati ambapo biashara haiendi vizuri kwa mtazamaji, utabaki kujua kwamba kwangu Mungu ndiye kimbilio.
Ehe. Yes. E. Ehe. Ndiyo kimbilio. Amen.
Yeye tu ndio utakayemkimbilia.
Aha.
Daudi anasema niende wapi?
Ehe.
Msaada wangu utatoka wapi?
Mhm.
Anasema nitatazama milima, niangalie msaada utatoka wapi.
Eh. Amen.
Anatoka na jawabu moja, msaada wangu unatoka kwa Mungu.
Ehe. Amen.
Kwa hiyo mtu ambaye anamjua Mungu kibinafsi anajua kwamba Mungu ndiye kimbilio, na anapokuwa kimbilio, Mungu anakuwa nguvu zake.
Eh. Yes. Mhm.
Mwangi, huyu msikilizaji, huyu mpendwa mtazamaji ambaye amemfanya Mungu na kumjua Mungu kibinafsi, Mungu atakuwa nguvu kwake.
Eh. Ehe. Mm. Ehe. Kabisa. Ehe.
Na watu kama hao usicheze na wao, maana Mungu wapigania.
Eh. Mhm.
Mwangi, nimekuja kujua hivi
Ehe.
kuna watu unaweza cheza na wao, kuna wahubiri unaweza cheza na wao, lakini huyu mtu ambaye anamjua Mungu kibinafsi, fungua mdomo, cheza naye, utapigwa na Mungu.
Eh. Eh. Ehe. We utapata shida. Mm. Mm.
Wengine hata wamekufa.
Mm. Mm.
Kuna watu huwezi cheza na wao.
Ehe.
Na tena anarudi anasema ni msaada utakaoonekana tena wakati wa mateso.
Wakati wa mateso.
Kwa hiyo huyu mpendwa anapokuwa na kipindi kigumu, kipindi cha mateso, Mungu anakuwa Mungu wake.
Mhm.
Kwa hiyo Daudi anasema hivi, anatufungulia kusema kwetu sisi Mungu ni kimbilio.
Mm. Ehe. Mm. Ehe.
Mpendwa msikilizaji na ndugu mtazamaji, wewe kwako Mungu ni nani?
Ehe. Mm. Ehe.
Unamfahamu Mungu kivipi?
Kivipi? Yes.
Unamfahamu Mungu kama nani?
Ehe.
Mwangi, naomba unisikize.
Ehe.
Unachokijua kuhusu Mungu ndicho kinachotokea kwako.
Ehe. Okay. Mhm.
Kile mtu anamjua, jinsi mtu anavyomjua Mungu ndivyo Mungu atajidhihirisha kwake.
Ehe. Kile kiwango ambacho unamjua nacho.
Sasa hiyo neno umetumia hicho kiwango, kuna mahali nakuja kuigusia huko kwa roho.
Ehe. Eh. Okay, okay. Amen.
Haleluya!
Amina.
Ile kiwango unamjua Mungu kibinafsi, hiyo ndio limitation yako.
Ehe. Ehe. Eh. Ehe.
Unajua kwa nini?
Eh.
Ukimfahamu Mungu kuwa mponyaji, basi atakuponya.
Ehe. Atakuponya. Yes.
Kuna watu wamekwamia hapo.
Eh.
Mungu ni mponyaji, anamjua Mungu tu mponyaji, lakini hajui Mungu zaidi hapo.
Eh. Ehe. Eh.
Kwa hiyo siku zote akiwa mgonjwa, yeye anajua Mungu anaponya.
Aha. Ehe. Eh.
Ukijua Mungu anakuponya kichwa, hata wakati unaumwa na mguu, wakati mwingine itakuwa vigumu kuamini uponyaji wa mguu, maana wewe unajua Mungu anaponyaga kichwa.
Ehe. Eh. Ni kweli. Kichwa peke yake. Ehe.
Na Mwangi, ndio msikilizaji atuelewe, nafikiri umewahi kutambua hii.
Ehe. Yes. Ehe.
Kuna Wakristo wanaamini kuna matatizo Mungu hawezi solve,
Ehe. Ehe. Eh, by the way, ni kweli.
na hiyo ndio sababu inawapelekea kwa waganga.
Mm. Mm. Eh.
Hiyo ndio sababu wanaangukia matapeli, kwa sababu wanajua kufikia kiwango fulani hapa sio Mungu.
Ehe. Mm. Ehe.
Na hiyo ndio sababu ndugu yangu Mwangi, wasikilizaji wengi na wapendwa watazamaji wamekwazwa, wamevunjwa mioyo, walikutana na matapeli, walikutana na watu wasio na Mungu, wakawadanganya.
Yes. Ehe. Eh. Kabisa. Mhm. Ehe. Eh.
Sasa wakachukua viazi yote
Mhm.
wakatuweka kwenye kikapu moja.
Eh, kikapu moja wote, ni kweli.
Sasa waru gunia ikiharibika, unaposikia harufu utaenda kuchoma yote ama kumwaga, utatandaza, tafuta mbili ama ile ichague.
Ehe. Hapana. Eh. Eh, uchague. Eh. Eh.
Sasa kwa sababu ya hii watu kukosa kumjua Mungu na mtu kumjua Mungu kwa kiwango fulani, iliwafanya wakaangukia mikono ya matapeli.
Ehe. Eh. Yes.
Na sasa hapo ndipo wanakuja kulaumu kanisa, wanalaumu watumishi wa Mungu, wanaona wahubiri wote ni matapeli.
Ehe. Eh. Mhm.
Na wacha niseme hivi kwa wasikilizaji wangu na wapendwa watazamaji,
Yes. Ehe.
ninaongelea taifa Kenya.
Eh.
Tukiendelea vile tunavyoendelea kwa kupiga watumishi wa Mungu, kwa kutukana kanisa, tutaelekea pabaya.
Right. Eh. Mm. Ni kweli. Hii watumishi wanapigwa sana mtumishi.
Kanisa ni la Kristo, watumishi ni wa Kristo.
Mm. Yes.
Na wewe kama msikilizaji hauna kilo ama hauna uwezo wa kuweza kutenganisha juu vitu vingine Mwangi lazima iwepo.
Mhm. Yes. Eh.
Yesu alisema vizuri, siku za mwisho watamwambia tulihubiri kwa jina lako, tulitoa mapepo kwa jina lako, atawaambia ondokeni, siwajui.
Ehe. Eh. Ehe. Ehe. Mm.
Sasa sio wewe wa kuwachagua,
Ah ah. No.
wewe sio wewe wa kutoa mbwa mwitu katikati ya kondoo.
Mm.
Lazima Bible prophecy iwe fulfilled.
Ehe. Yes. Lazima itakimbia.
Maana hizi vitu lazima zifanyike ili tukajue tunaishi wakati gani, ili sauti ya unabii ikaweze kutimia.
Mm. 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 Mhm. Yes.
Kwa hiyo Mwangi, nataka nimsaidie msikilizaji.
Ehe.
Ukimfahamu Mungu kama mponyaji, basi atakuwa mponyaji tu kwako.
Ehe. Yes.
Ukimfahamu kuwa ni mlinzi wako,
Ehe. Ehe.
na ukose ufahamu kuwa anaweza kubadilisha maisha yako, basi atakuwa tu anakulinda.
Ehe. Lakini maisha yako itakaa tu vile.
Unajua, mimi mara mingi huwa nachekesha watu na huwa nasema hivi, mimi siamini wewe uko na Mungu na unamjua Mungu, na kwa geti yako Mwangi, ama unapita pita unaona hapa ni kwa askofu, hapa ni kwa mtume, hapa ni kwa mama fulani, lakini kwa geti ameandika mbwa kali usiingie.
Ehe. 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 By the way, pale kuna shida mtumishi.
Hapo kuna shida.
Pale kuna shida.
Laiti angeandika Bwana ndiye mchungaji wangu.
Wangu. Yes.
Sasa huyo mtu yeye anajua Mungu ndiye mchungaji wake.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo kuna kiwango Mungu hawezi mlinda, na hawa watu utakuta hawalali.
Ni kweli. Ehe.
Kwa hiyo ukimfahamu tu Mungu kwa kiwango, hiyo ndio pointi yangu.
Ehe.
Unamfahamu Mungu tu anaweza kukulinda, basi kuna vitu ambavyo huwezi amini kwake.
Ni kweli.
Na hiyo ndio sababu Mwangi, leo hii tuna shida na Wakristo.
Ehe.
Wakiona mtu amebarikiwa wanaona ni shetani.
Nilikuwa nataka kukuja pale. Wanaona ni shetani.
Tunaona tuko kwa roho leo.
Tuko kwa roho tuna flow vizuri sana.
Ehe.
Yes, manake mtu akibarikiwa wanaanza kusema huyu anaomba shetani.
Yes. Ehe. Yes.
Lakini mtu akiwa masikini, sijawahi sikia wakisema maskini wa shetani, wanamuita maskini wa Mungu.
Wa shetani. Ehe. Sasa unashindwa, yani wamemwekea Mungu kiwango, hawataki kuamini baraka, na hiyo ndio shida.
Kwani Mungu habariki? Ehe. Ehe, ehe.
Watu wanamfahamu Mungu kwa kiwango, na kile unachojua kuhusu Mungu kinakuwa kiwango chako cha maisha,
Yes. Ehe. Right. Inakuwa kiwango chako cha maisha.
kiwango chako. Kwa hiyo kuna kama wao unajua tu Mungu tu anaweza kunilinda, basi hauna ufahamu ya kwamba anaweza kukubariki,
Right. Ehe. Yes.
hauna ufahamu ya kwamba anaweza kukufanya leo kuwa bilionea.
Yeah.
Na hii ndio sababu watu wana hiyo akili.
Ehe.
Kesho Mwangi akionekana na Range Rover Sport, ametoa wapi pesa?
Hey, huyu jamaa ametoa wapi?
Unajua, kama wana wa Mungu Mwangi, mimi kitu moja nimekuja kujifunza, hatuishi kwa bahati,
Ehe. Ehe. Hapana.
tunaishi kwa neema, na sisi tuna heri, we are blessed.
Yes. Yes.
Sasa baraka zetu zinakuja kwa wakati wowote
Mhm. Mhm.
ule. Mungu akiona unahitaji kitu fulani atakupa, lakini sasa hatuishi kwa bahati nasibu, sisi tuko tofauti.
Yes. Mm-mm. Yes.
Sasa tuache kumwekea Mungu kiwango.
Kiwango fulani.
Jinsi unavyomjua Mungu itakuwa ndio kiwango chako cha mwisho, na hiyo ndio inafanya watu wanaenda kwa manabii waongo, ndio inafanya watu wanaenda kwa waonaji, ndio inafanya watu wamechanganyikiwa, kwa sababu Mwangi alipokuja kanisani, yeye alikuwa anajua tu amekuja kanisani kwa sababu ndoa ina shida.
Ehe. Mhm. Yes. Mhm. Ehe. Yes.
Sasa baada ya kusaidika hautamuona,
Ehe. Ataondoka.
na hata akiwa kanisani pale haombi Mungu ambadilishe, anaomba Mungu akomboe ndoa yake.
Mm.
Yusi kuna kitu zaidi.
Yes.
Sulemani anapoambiwa na Mungu omba kile unachotaka, hakuomba utajiri, aliomba hekima ya kuwaongoza watu wa Mungu.
Mhm. Mm. Ehe. Hekima. Yes. Mm.
Na Mungu akamwambia, kwa sababu umeomba hicho, nitakupa utajiri na mali.
Mhm. Yes.
Unaona?
Yes.
Sasa huyo mtu fahamu yake ilikuwa juu, maana alijua kile anachokifanya hekima inatoka kwa Mungu mwenyewe.
Mhm. Mhm. Yes.
Sasa watu leo wamepotea, na ndio maana nataka msikilizaji aelewe hivi, kuna mhubiri ambao ama wahubiri ni tofauti.
Ehe.
Mwangi, kuna mhubiri ambaye yeye ni comedian,
Ya, wako. Mm.
tunamjua hata mmoja, na watu wanaenda kwake kujaa.
Yes. Inajulikana kabisa. Mm.
Yeye anasema hana time ya kukuombea upone, hana time ya nini, yeye ni aongee kila anaongea.
Hata hubiri watu waende mbinguni.
Aha, watu wampee pesa, bibi yake ndio treasurer.
Ehe.
Yeye ni comedian, na katika ile comedy yake kuna vile ambavyo anafanya nini, anamdhihirisha Yesu.
Yes. Mm. Ehe.
Hautamhukumu.
Ni kweli, hutamhukumu, ni kweli.
Kuna mhubiri ambaye anaposimama kuhubiri, ujumbe wake unakubadilisha, unakufanya kumjua Mungu zaidi.
Mm. Ehe. Ni kweli. Mm.
Kuna wale wahubiri ambao Mwangi tunawaita nini?
Ehe.
Tunawaona kwenye media na wanafanya masemina makubwa. Wao Ni kujaribu kufundisha mitindo ya ulimwengu. Wanaitwa namna gani hawa kwa Kiingereza?
Ehe.
Wapo, tunawaona, hawana makanisa, hawana makanisa, lakini ni washauri wazuri, ni watu ambao watakufunza, lakini sasa wao pia wako kwenye kiwango chao.
By the way. Ni kweli.
So na kuna mhubiri ambaye ni mwimbaji, akishika kagitaa akianza kuimba, yani Mungu anajidhihirisha kwa njia tofauti.
Shika gitaa. Ehe. Yes.
Sasa lazima umuelewe Mungu jinsi anavyofanya kazi. Sijui kama msikilizaji anatuelewa.
Kabisa.
Sasa kuna watu kanisani, kuna watu wawili Mwangi katika dunia hii na katika nyumba ya Mungu, ambaye hapa ndipo tunaingia sasa kwenye somo letu.
Yes. Ehe.
Kuna watu aina mbili. Kuna mtu ambaye atamtafuta Mungu kwa sababu ya kile tunaita miujiza.
Ehe.
Na ndio maana tunamwambia msikilizaji, acha kumtafuta Mungu kwa sababu ya miujiza.
Ehe. Yes. Ehe.
Acha kumtafuta Mungu kwa sababu ya miujiza. Mtafute Mungu anayeokoa nafsi za watu.
Mungu anayeokoa nafsi za watu.
Mtafute Mungu anayeokoa.
Amen.
Maana ukimtafuta Mungu kwa miujiza, miujiza inakoma.
Ehe. Exactly.
Hizi vitu zinakoma.
Yes.
Kwa hiyo kuna watu wa aina mbili.
Ehe.
Mtu wa kwanza ni mtu anayetafuta miujiza, na mtu wa pili ni mtu ambaye Mwangi anamtafuta Mungu.
Ehe.
Na hiyo ndio kitu nataka kusema, kuna watu wanamjua Yesu kama mtenda miujiza.
Ehe. Right.
Unakumbuka kuna watu walimfuata Yesu kwa sababu ya miujiza,
Kwa ajili ya miujiza, ni kweli.
mikate.
Mikate.
Na Yesu alipojidhihirisha kwao, akawaambia lazima mkunywe damu yangu na kula nyama yangu.
Ehe.
Waliona Yesu ni wazimu.
Ni kweli.
Na walienda kanisa la Yesu, Mwangi ilikuwa na zaidi ya washirika 5,000.
Wakaondoka wakaenda. Ehe.
Walienda wote wakabaki 12.
Hata hao Yesu akauliza, hata nanyi mnataka kwenda?
Mnataka kwenda? Walimjibu Yesu aje, twende wapi?
Ehe.
Na wewe ndio una neno la uzima.
Yes.
Kwa hiyo kuna watu wanamjua Yesu kama mtenda miujiza.
Ehe.
Wanapewa miujiza, lakini maisha yao haibadiliki.
Ehe. Haibadiliki. Siku ya leo kuna mzee tulikuwa tunaongea na yeye, na maana yake najua anasikiza mahali yako, anapenda hiki kipindi sana. Akanielezea watu wengi siku hizi wanaenda kanisani manake kuna shida fulani ambayo kunayo.
Naam.
Sio wengi, asilimia kubwa haiendi kumtafuta Mungu.
Yes.
Wanaenda kwa ajili wako na shida fulani, mwingine hajakula, mambo kama yale.
Yes. Na hiyo ndio kile Mwangi tunaongelea. Hawa watu hawamtafuti Mungu kwa sababu ya jambo lingine.
Yes.
Wanamtafuta Mungu kwa sababu ya chakula.
Chakula.
Na ndio maana unakuta hawa watu huzunguka makanisa.
Ehe.
Wamezunguka, wamechanganya wahubiri. Na maisha yao bado inaendelea kuwa mbaya.
Ehe.
Sasa wewe kutoka, msikilizaji wangu na mtazamaji, kutoka uanze kuzunguka kwa hawa wahubiri na manabii ambao umeenda kwao, wakakufanyia vituko, wakakupea vitu aina nyingi, maisha yako imebadilika.
Ehe. Yes. Ehe. Kabisa. Ehe, swali nzuri. Imebadilika ama imeendelea kuharibika?
Wengi ndio maana hawatulii kanisani.
Yes.
Kwa sababu kikundi cha kwanza Mwangi kinamjua Mungu wa miujiza.
Ehe.
Tuko pamoja?
Kabisa.
Na kuna yule anayemjua Yesu Mwokozi.
Ehe.
Na akajua Yesu anaokoa.
Ehe.
Na pia anarudi anajua Yesu licha kwamba anaokoa, sio mwisho.
Ehe. Ehe.
Ninahitaji pia kufanikiwa.
Kwa hivyo hakukwamia pale.
Hakukwamia pale.
Kama vile miaka iliyopita, miaka ya pale mbele, watu hawakuwa na haja na hizi mali.
Aha.
Walikuwa wanasema tu hatujui lingine kwenda mbinguni.
Ni kwenda mbinguni. Aha. Sasa huyu mtu ameenda hatua nyingine.
Ehe.
Akamjua huyu Yesu ninayemuokoa, ana uwezo wa kubadilisha maisha yangu.
Yes.
Ana uwezo wa kunipa kile ninachotaka.
Ehe.
Sina haja ya kuzunguka hapa na pale. Ninajua ya kwamba neno lake kwa urahisi ni Mwangi.
Ehe.
Hawa watu wanaishi kwa ahadi za Mungu.
Ehe.
Wanaishi pia kumuogopa Mungu. Kwa sababu wanajua wokovu walioupata sio tu miujiza. Wanajua tu hata wao kuokoka ni miujiza.
Ehe.
Sijui kama msikilizaji anaelewa hii. Wanajua kuishi kwao ni miujiza.
Ni muujiza.
Kwa hiyo kwao Mungu ni zaidi ya kupata nyama.
Yes.
Ni zaidi ya kupata rent. Maana Daudi ametuambia kwetu sisi Mungu ni nguvu na pia ni kimbilio.
Yes. Ni kimbilio.
Na sio tu kimbilio, ni msaada unaoonekana wakati wa mateso.
Ehe. Wakati wa mateso.
Wow.
Sasa kundi hili mbili, Mwangi, nimesema hawa watu wa kwanza Mungu huwa anawaonesha matendo.
Ehe. Mhm.
Kundi mbili.
Ehe.
Kuna watu Mungu anawaonesha matendo ambaye ni miujiza, na kuna kundi la pili kwa nyumba ya Mungu, Mungu waonyesha njia zake.
Ambao ni miujiza tu. Ehe.
Sasa hawa wanaoonyeshwa matendo, Mwangi, mimi napenda kusupport vitu na maandiko.
Ehe. Ni ya maana sana.
Zaburi 103
Zaburi 103. Yes.
Mstari wake wa 7.
Wacha nikaweza kufika pale. Zaburi 103, 103. Mstari wake unasema ni wangapi? Wa 7.
Mstari wa 7.
Yes. Deserve Teresa alikuwa ameuliza, tulikuwa tumesoma pale Zaburi 46 mstari wake wa kwanza.
Mstari wa kwanza.
Asante sana manake anafuatilia kwa darasa siku ya leo.
Naam.
Inasema hivi, alimjulisha Musa njia zake,
Alimjulisha Musa nini, Mwangi?
njia zake, njia zake.
Nini tena?
Ehe.
Njia zake.
Yes.
Aha.
Inaendelea kusema hivi, wana wa Israeli matendo yake.
Yes. Wana wa Israeli matendo, miujiza.
Ehe. Ehe. By the way, hawa ni miujiza, matendo.
Hawa ni miujiza, matendo.
He, kwa hivyo ni tofauti sana. Musa, ehe,
Musa anaonyeshwa njia, lakini wana wa Israeli wanaonyeshwa nini?
njia zake,
Matendo.
matendo.
Wanaonyeshwa matendo, yani muujiza, lakini Musa anaonyeshwa nini? Njia.
Njia. Ehe.
Sasa hii inatufunza nini, Mwangi?
Yes.
Miujiza ukoma, na miujiza ikikoma, ikiisha, hao watu wanatoroka.
Ehe. By the way, wanaenda kabisa.
Lakini mtu ambaye Mungu amemuonesha njia, Mwangi hata akibarikiwa anakumbuka njia, anarudi.
Ehe. Exactly. Anakumbuka ile njia.
Mtu wa miujiza ikiisha anapotea.
Ehe. Ehe.
Na hawa ndio watu waonage kanisani.
Manake leo ako huku akikaa kaa aone kama muujiza haitendeki, anaenda kwingine.
Aha. Na hata wengine, Mwangi, utakubaliana nami, umewaona hapa wamebarikiwa, mtumishi wa Mungu amesimama na wao, walipopata kazi hawakurudi.
Ehe. Ehe. Hii unajua unaongea hayo maneno yote na tulikuwa tumeongea hayo maneno yote na mzee fulani.
Leo tuko kwa roho, hawarudi kwa sababu hawa ni Wakristo wa matendo, wanatafuta matendo, hawatarudi, wanapotea.
Kabisa kabisa. Ehe. Kabisa.
Lakini mtu aliyeonyeshwa njia hawezi kupotea, maana siku zote anajua njia,
Ehe. Hawezi akapotea. Manake njia anaifahamu vizuri.
anajua vizuri kwamba baraka niliyoipata niliipata kwa Bwana.
Yes. Exactly.
Ninakumbuka madhabahu iliyonisaidia, ninakumbuka mtumishi aliyenisaidia.
Ehe.
Na wacha nimwambie msikilizaji wangu na mpendwa mtazamaji, Mwangi, kinachoua pia baraka za watu wengi ni kwamba watu wanapobarikiwa huwa hawamkumbuki mtumishi ama madhabahu iliyowasaidia.
Yes. Ehe. Ehe. Hawakumbuki. Right.
Na hii ni tatizo tunaiona hata wakati wa Yesu. 10 wamepona, lakini mmoja alirudi,
Ehe. Moja tu peke yake.
9 hawakurudi. Ndio hao watu wa matendo walipata matendo na wakaenda.
Yes.
Na hii ndio shida, Mwangi, tuna watu makanisani hata wakaahidi mambo makubwa, wakaahidi kufanya vitu, baada ya Yesu kuwatendea hatukuwaona.
Wakaenda kabisa. Yes. Ehe. Ehe. Hatukuwaona.
Na ndio maana mimi, Mwangi, siwekagi akili yangu kwa promise.
By the way.
Hizi promises nilitoka, maana miaka mingi hapo nyuma iliniumiza.
Ehe. Watu walikuahidi makubwa.
Mwangi, nimeahidiwa hata hapa kanisani hapa niko leo hii hapa Utawala, mtu aliwahi kuja, Bwana kanionyesha huyu jamani anauza mashamba na imekwama, amejaribu kuuza lakini haiendi.
We. Ehe.
Nikamwombea, nikamwambia wiki 2 kutoka leo Mungu atakuwa amefanya miujiza.
Ehe. Ehe. Aha.
Unajua, aliweka nadhiri akasema, ile shamba ambayo unajua ninashughulika kuuza ni ya milioni 200, na Mungu akinibariki ninaleta milioni 2 hapa.
All right.
Nikamwambia hata usiahidi, wewe nenda, Mungu akikufanyia uamuzi ni wako.
Ehe. Ehe. Mwamuzi ni wako.
Unajua huyo mzee kesho yake alinipigia simu akaniambia, mtumishi wa Mungu, vile ulivyosema imefanyika.
Ehe. Aya.
Nimepigiwa simu na mwili, anataka kaone ile shamba.
Ehe. Ehe.
Hiyo ndio ilikuwa mwisho wangu kupata simu ya huyu mzee tena, hadi wa leo sijuagi alienda wapi.
Ehe. We, watumishi mnaonaga mengi.
Nikamwombea mwanajeshi aliyekuwa kwenye ile wanaita ile mahakama yao, jamaa alikuwa anafutwa, akaelekezwa na rafiki, tukakutana mahali
Ehe. Yes.
pale opposite ile hospitali ya inaitwa Reina, Pale Githunguri.
Nimeiona.
Tukapatana naye hapo. Tukaongea naye. Hii kipindi ya kulikuwa na COVID. Nikamwambia sikiza, hautaachishwa kazi na badala yake utapatikana hauna hatia na utapandishwa cheo.
Yes. Right.
Ndivyo ilifanyika. Huyo mtu alituma yule rafiki yake akamwambia, mwambie mtumishi wa Mungu nakuja kushukuru. Hadi wa leo mimi siwe, ukiniahidi kitu siweki.
Uweki katika roho yako.
Mimi kwa sababu nikiiweka itaniumiza.
Ni kweli.
Mwangi, nimeumizwa.
Na wengi.
Nikikutajia watu ambao nimewasaidia, wengine wako mpaka kwa serikali. Hii uchaguzi umepita. Jamaa anani introduce kwa rafiki yake. Nikamwangalia rafiki yake. Akaniambia unaonaje uchaguzi? Nikamwambia wewe haufai. Ila kwa sababu umemtambua Mungu utachaguliwa.
Utachaguliwa.
The guy alichaguliwa.
Haya.
Juzi rafiki yake ananipigia, anamwambia kutoka fulani mheshimiwa apite. Yaani hata kuja kushukuru Mungu.
Hata kasimu kukupigia bwana.
Lakini nilimwambia mwambie kwa sababu hakukumbuka ile sauti. Ni neema ya Mungu. Ataongoza taa moja. Na hiyo nikamaliza. Maana kumbe hata naye alipoingia, hata rafiki yake aliyemwelekeza kwa Yesu Alimtenga.
Alimtenga.
Nikamwambia usijali, ni taa moja. Kwa hiyo Mungu, kuna watu wanatafuta Mungu kwa sababu ya nini? Ya miujiza.
Yes.
Lakini kuna watu Mungu anawaonesha nini? Njia zake.
Njia zake.
Ninaombea msikilizaji wangu leo, toka kwa watu wa matendo.
Yes.
Kuwa mtu wa kuonyeshwa njia.
Kuonyeshwa njia.
Maana ukionyeshwa njia, ukionyeshwa njia, hautapotea.
Yes. Hautapotea kama.
Watu wanazunguka kwa sababu hawajui njia. Na unajua njia ni Yesu.
Njia ni Yesu.
Yesu akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Na uzima.
Kwa hiyo ukiwa na njia, ukipewa njia umepewa Mwokozi.
Yes.
Na hakuna mtu aliye kwa Yesu atapotea.
Yes.
Wana wa Israeli walipokosa chakula Mwangi, walifanya nini? Walilia, walilalamika, wakasema hata ungetuacha wapi?
Walilia sana. Tufie kule.
Tukule malenge na zile vitunguu saumu ya kule. Watu hawa wa matendo, Mwangi, wakikaa kanisani, waone kile walikuwa wanatarajia hakuna, wanaondoka.
Aha, hata kuna mtumishi fulani hapa anaitwa Philbert, namuona pale anasema ya kwamba anasema miujiza ni ya watoto. Mungu anatenda miujiza wakati mwingine, manake watu wengi hawajakomaa ili wakaweza kuona ya kwamba anaweza tena.
Mwangi, Yesu anamwambia yule mwanamke Msirofoinike, mama anamwambia kwamba hata ana mtoto mgonjwa. Yesu akamwambia siwezi chukua chakula cha watoto niwape mbwa.
Exactly.
Kwa hiyo uponyaji ni chakula cha watoto, Kama vile mtumishi huyu anavyosema.
Cha watoto. Yes.
Na nafurahia sana kuona watumishi hapa wanatushikilia mikono.
Kabisa, kabisa.
Miujiza ni chakula. Sasa we kama unakimbizana, na ndio maana Waisraeli walipokosa miujiza hii ambaye ni chakula, walikumbuka kitunguu na malenge.
Ni chakula. Kule Misri.
Na nini ilifanyika? Waliangamia.
Kabisa.
Walinung'unika. Na kilichofanya Mungu awaadhibu ni sababu ya kunung'unika. Kwani hatuna hawa watu leo kanisani wananung'unika?
Wako na ni wengi.
Mwangi, mtu anasema hivi, mimi nimetumika kwa kanisa miaka yote, nimelipa fungu la 10 sibarikiwi, nimetoa sadaka sibarikiwi. Nani alikwambia ati unalipa fungu la 10 ubarikiwe?
No.
Nisikize, mimi Mwangi, hii ndio principle yangu. Mungu anibariki, akose kunibariki ni juu yake.
Yes.
Mwangi, nilipitia shida, nilipitia matatizo kwa miaka, na niliomba.
Kweli.
Mimi nimewahi omba, hata jana nilikuwa naambia watu kanisani, mimi nimewahi omba mpaka nikagonjeka, nikapatwa na pneumonia.
Kuomba.
Kwa sababu Mwangi, ninaanza maombi saa 6 za usiku mpaka saa 11 asubuhi. Na sio maombi ya dakika 2, ni maombi non-stop.
Hapana.
Niliwahi kuambia siku nyingine hapa, niliwahi omba Mungu anipe gari miaka 8.
Ni kweli.
Na haikuja wakati nilianza kuomba.
Hapana.
Ilikuja kwa wakati wake. After 8 years.
Yes.
Unanielewa Mwangi?
Kabisa.
Sasa niliomba, nikagonjeka, na ikafika mahali nikaja kutambua hata nifanye nini, kama muda wa Mungu haujafika, siwezi twist mkono wake.
Yes.
Hauwezi.
Na ndio maana nikaambia Mungu, nakumbuka na sitawahi sahau. Nilimwambia Bwana, ikikupendeza ubadilishe maisha yangu, ni kwa ajili ya utukufu wako.
Yes.
Ikikupendeza nikae maisha hii ya shida, bado ni kwa utukufu wako.
Ni kweli.
Fanya nami vile unavyopenda. Na Mwangi, hiyo story nikamaliza.
Ukamaliza hivyo.
Juzi nilikuwa ninawaza, maana naangalia jumba letu la ibada pale kanisani ni padogo. Unaona?
Yes.
Na hatuna space nyingine. Sasa kama tutahitaji space, kuna hii kiwanja nyingine next, bado tunatafutana na mwenyewe tuweze kuipata.
Right.
Kama tutataka space, basi ni kuendelea kujenga hilo jengo kwenda juu.
Kwenda juu.
Nikakaa nikawa ninawaza. Maana unajua kama binadamu sasa zingine unatamani watu wengi. But hapo ndipo Mungu aliniambia, hata ukiomba ni sawa uombe, lakini kama haipo kwa wakati wangu, mimi nitafanya tu kwa muda wangu.
Wewe
Na muda wangu ukifika, Mwangi, unajua kuna watu wana watu wengi makanisani, wachungaji, lakini hawaombi.
Ni kweli. By the way, ni kweli.
Hawaombi.
Waombi.
But Mungu ana sababu ya yeye kumwamini na wale watu kwa wakati ule.
Yes.
Hii haimaanishi kwamba anasema watu wasiombe. But watu wanapaswa kuelewa Mungu ana timing yake. Na kama wakati wa Mungu haujafika, na usipotambua muda wa Mungu, Mwangi, hapa ndipo kulalamika, hapa ndipo watu wanagomea Mungu, hapa ndipo watu wanaondoka kanisa, hapa ndipo watu wanafunga huduma, wanasema nimefanya kila kitu ikashindikana.
Kabisa. Imeshindikana.
Sio kwamba umefanya kila kitu, umefanya kwa uweza wako.
Hapana.
But kuna mwenye kazi anayefanya hiyo kazi.
Yes.
Sisi ni wafanyikazi.
Ni kweli.
Anajua. Mwangi, hata hapa hivi unajua nini inatakana kwa wakati fulani.
Tunajua, yes. Ni kweli.
Kwa hiyo kila kitu ni tumwachie Mungu.
Yes.
Sasa hao watu wa kukata tamaa ni watu wa matendo.
Watu wa matendo.
Musa anaonyeshwa nini?
Na njia zake.
Lakini wana wa Israeli Alafu sikiza hapa.
ni matendo.
Sikiza hapa pia.
Yes.
Wacha nimwambie msikilizaji. Ukiona unataka kurudi ulikotoka, saa hii umesema unahama hilo kanisa, ni kwa sababu hujui njia.
Haujui njia.
Ukiona unasema unataka kuondoka kuwa kiongozi, uwe mshirika, hujui njia.
Yes.
Hebu nisomee Isaiah 30 mstari wa 21.
Yes, tukaweza kuingia pale msikilizaji, Isaiah ni 30?
Yes.
Mstari wake ni wangapi?
21.
21 pale tukaweza kusoma. Biblia nayo inasema hivi, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako.
Masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii,
likisema, njia ni hii, ifuateni. Ifuateni mgeukapo kwenda mkono wa kulia, na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto.
Kwa hiyo Mungu anataka akupe njia.
Kuna njia.
Na ndio maana anasema utasikia sauti nyuma yako, msikilizaji, ikikwambia njia ndio hii.
Njia ndio hii.
Njia ni Yesu. Njia ni Mwokozi.
Yes.
Wachana na miujiza. Miujiza ni sehemu yako.
Yes.
Miujiza ni maisha yako.
Kabisa.
Huyu anayekupa njia ni yule yule jana, leo na hata milele.
Yes.
Yeye habadiliki. Kile unachopaswa kufahamu ni kumjua yeye.
Umjue yeye.
Sasa wewe unataka uponyaji ama unataka mponyaji?
Swali nzuri.
Unataka baraka ama unataka mwenye baraka?
Mwenye baraka.
Mwangi, hii ndio sababu watu wengi wamekosa kutambua hii. Unaweza kuwa na pesa lakini ukawa na laana.
Ni kweli. Uwe na pesa lakini una laana.
Pesa hazikusaidii. Unaweza kuwa hauna pesa lakini una baraka za Mungu. Ina maana hata kile kidogo kinakuja kwa mikono unaweza kuhesabia. Unaweza sema nimefanya hiki na kile.
Ni kweli.
Lakini kuna watu, Mwangi, wana pesa. Kuna watu wanaendesha magari makubwa.
Kabisa.
Kuna watu wana majumba makubwa. Lakini kuna laana inawakuta.
Yes.
Sasa mtafute mwenye baraka. Wakenya msikize hii.
Mwenye baraka, Yesu anayeokoa, Yesu anayebadilisha maisha.
Ehe. Yes.
Yeye ukimpata ndani yako, mwimbaji akaimba, ukimpata Yesu umepata vyote.
Umepata vyote.
Ukiwa na Yesu ndani yako hauna mashaka.
Yes.
Na ndio Paulo anasema hivi, kitabu cha Wafilipi 3 mstari wa 7, Paulo anasemaje?
Ehe. Ehe. Kitabu chake ehe, Wafilipi 3 mstari wake ni huo wa 7, msikilizaji.
Anasemaje Paulo?
Biblia nayo inasema hivi.
Naam.
Aha. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu
Aha.
naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Kiza kile Paulo anasema, mambo yaliyokuwa faida kwangu nilihesabu yote kuwa hasara.
Ehe. Kwa ajili ya Kristo.
Mwangi, mtu anayemjua Yesu kibinafsi ni Mkristo ambaye amefika mahali akatambua sio kuwa na magari, sio kuwa na pesa, sio kuwa na hivi vitu. Anajua ni kuwa na Yesu.
Yes.
Anajua Yesu akiwa ndani yake ni faida. Na ndio maana watu walio na hizi vitu, watu ambao wana mali, wamemweka Yesu nafasi ya kwanza.
Amen. Ehe. Ni kweli.
Wanajua kwamba hivi vitu ni kwa ajili ya Bwana.
Ehe.
Chochote nilicho nacho ni kwa ajili ya Yesu. Hawa watoto ni kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Biashara hii ni Bwana amenipa.
Ehe.
Kwa nini amenipa?
Ehe.
Nikasimame na kazi yake, nikahubiri Injili, nikasimame na watumishi walio na maono.
Ni kweli. Yes. Ehe.
Leo hii Mwangi nasikitika, hatuna watu ambao wanatumia mali yao kusimama na Injili ya kweli.
Ni kweli. Ni kweli.
Kuna wahubiri wanahubiri ukweli. Kuna watumishi Kenya hii ambaye hawajainamia Baal.
Ehe. Yes.
Tukiwa mmoja, mimi na wewe Mwangi na huyo mhubiri anayetutazama, tumesimama.
Ni kweli.
Lakini Mwangi, kitu ambacho kimetufeli, hatuna watu wa kutushikilia mikono.
Ehe. Ni kweli.
Ninaomba Mungu akafungue macho ya watu. Tuna maono, tuna mambo tunaweza tukafanya, lakini tatizo ni kwamba hatuna watu kwa hii kizazi.
Ni kweli.
Kile kinachofanyika kwa kizazi hiki, wanatafuta kuangamiza manabii wa kweli.
Ehe.
Roho ya Jezebeli inafanya kazi, na ndio maana Elijah alipodhani ya kwamba yeye ndiye amebaki, Mungu alimwambia hapana, kuna wengine 5,000 hawajainamia Baal.
Imeinuka sana mtumishi. Ehe. Yes.
Mwangi, kuna watumishi ambaye hawajajichanganya.
Ehe.
Kuna watumishi ambaye hawaabudu pesa.
Ehe. Ehe.
Kuna watumishi mali hii sio kitu, wamemweka Yesu mbele. Na ndio maana Paulo anatufunza, anatuambia alihesabu mambo yote kuwa hasara ili ampate Kristo.
Yes. Ehe. Ehe. Amen.
Ninaomba Mungu leo hii Mwangi atusaidie tufike mahali kwa ajili ya Yesu, vitu vyote viwe hasara, lakini tumpate Yesu.
Yes. Yes. Tumpate Yesu kwa jina la Yesu.
Mwangi, leo hii wacha nimtie mtumishi wa Mungu moyo anayetutazama.
Ehe.
Mtumishi wa Mungu, huenda hauna nyumba. Mtumishi wa Mungu, huenda hauna gari.
Ehe.
Mtumishi wa Mungu, huenda hauna masuti mazuri.
Ehe.
Usikate tamaa. Yesu unayemtumikia ndiye mwisho, yeye ndiye kila kitu, hatabadilisha maisha yako.
Yes. Kwa jina la Yesu. Amen.
Mama unayenisikiza, sio wakati wa kutoroka hilo kanisa, sio wakati wa kuacha kutumikia Mungu.
Ehe. No.
Hesabu mambo yote kama hasara ili umpate Yesu.
Ehe. Kwa jina la Yesu.
Anamalizaje akisema hapo Mwangi juu ya wakati?
Ehe. Anaendelea kusema hivi, mstari wake wa 8.
Yes. Yes.
Naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu.
Zaidi ya hayo, Kwa hiyo kuna uzuri Mwangi wa kumjua Yesu.
Ehe.
Sina haja ya kujua shule ulisoma, sina haja ya kujua una degree gani, sina haja ya kujua pesa zako.
Ehe.
Kuna uzuri wa kumjua Mwokozi, na ukimjua Mwokozi kibinafsi una utajiri wote.
Amen. Ehe. Yes. Kwa jina la Yesu.
Ukimjua Mwokozi kibinafsi, wewe umebarikiwa.
Ehe. Amen.
Haleluya!
Amina.
Unahitaji kumjua Yesu kibinafsi. Anasemaje?
Inaendelea kusema hivi, kwa ajili yake nimepata hasara
Na kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote,
ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi
nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo.
ili nipate Kristo. Wow.
Yaani amehesabu mambo yote kuwa hasara, kila kitu amekipoteza.
Ehe.
Mpendwa, usijali marafiki wakikuacha, usijali ukifutwa kazi, usijali familia ikikutenga.
Mhm. Aha.
Hesabu mambo yote kuwa hasara na kama mavi, ili umpate Kristo.
Amen. Umpate Kristo.
Ukimpata Yesu, Mwana wa Mungu, ukimpata huyu Mwokozi, ukimpata simba wa kabila la Yuda, anajulikana kama the bright and the morning star.
Yes. Ndio.
Yeye ndiyo simba wa kabila la Yuda.
Amen.
Yeye ndiye aliyesimama na Danieli katika tundu la simba, ndiye aliyesimama na Shadrach, Meshach na Abednego katika tanuri la moto.
Amen. Amen.
Ninaongea habari za Yesu huyu wa Galilaya aliyempata yule jamaa makaburini akiwa amefungwa.
Amen. Yes.
Hakuwa na matumaini. Jamaa alijua ya kwamba maisha yake, marafiki zake ni wale waliozikwa, ila Yesu alipomkaribia, Yesu alibadilisha maisha yake.
Amen.
Usijali mama, maisha yako ikoje. Usijali hata kama hakuna tumaini.
Usijali.
Hesabu mambo yote kuwa kama mavi, bora umpate Kristo.
Amina.
Huyu Yesu tu Mwangi ndio tumaini letu.
Ndio tumaini letu.
Kama kuna kitu tunaringia, tunaringia Mwokozi aliyekufa kwa ajili yetu, aliyetoa uhai wake kwa ajili yetu.
Kuwa na Yesu Yes. Ndio.
Leo tupo kwa sababu Yesu alitufanya Mwangi.
Amen.
Tupo kwa sababu alitufanya.
Exactly.
Kama hakutufanya Mwangi, tusingekuwa hapa leo hii.
We, hata sijui tungekuwa wapi, by the way.
Wako wapi waliotucheka? Wako wapi wale Mwangi? Mwangi, ninajua utakubaliana nami, hata kwa geshagi yenu kule utakuta kuna mzee aliwakanya watoto wake, msicheze na akina Mwangi.
Ni kweli.
Wazazi hao wako wapi leo?
Wako wapi leo?
Wako wapi waone Mwangi?
Yes.
Wako wapi?
Waone mahali tumefika.
Msikilizaji wangu na mpendwa mtazamaji, kuna mtu aliambia watoto wake, wewe ndugu yangu, si yule mzee aliambia kijana yake, aliambia msichana wake usiolewe na huyo kijana,
Yes. Yeye ni maskini, wao wametoka kwa maskini.
nyinyi ni maskini. Leo hii wako wapi? Waone gari unayoendesha.
Yes.
Wako wapi? Waone yule walidhani ni maskini.
Amen.
Waone nyumba uliyejenga nyumbani. Waone maisha yako.
Yes.
Wako wapi? Wako wapi hao watu Mwangi? Maisha yako iko mikononi mwa Yesu.
Ni kweli.
Yesu peke yake ndiye ametosha.
Yes. Amen.
Mjue Mungu kibinafsi.
Umjue Mungu kibinafsi.
Alihesabu yote kama Nimalizie na Danieli 11:32.
Kama mavi. Danieli 11.
Hallelujah.
Mstari wake ni wangapi?
10 32, Daniel 11:32 part B.
Exactly 32.
Rababo satana mahande.
Amen, amen.
Thank you Jesus.
Inaendelea kusema hivi. Part B.
Yes.
Inasema lakini watu wamjuao Mungu wao,
Lakini watu wamjuao Mungu wao
watakuwa hodari. Amen. Na kutenda mambo makuu.
Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
Na kutenda mambo makuu.
Swali langu kwa wale watu ambao wamepewa matendo Mwangi, wao wamepewa matendo, na kuna watu wao wanayemjua Mungu watatenda makuu.
Yes. Yes.
Sasa wewe kwa nini unataka muujiza badala uwe mtenda muujiza?
Yes, kuwa mtenda muujiza.
Maana maandiko yanasema wamjua Mungu wao watakuwa hodari na kufanya makuu.
Yes.
They shall do exploits.
Exactly.
Sasa mimi sihitaji matendo, nataka mimi nitende makuu.
Amen. Utende makuu.
Na ndio maana huduma yangu inaitwa Greater Works.
Yes.
Maana Yesu alisema kazi kubwa zaidi ya haya ninayeifanya hata nanyi mtafanya.
Mtaifanya.
Wale watu wameonyeshwa njia, wanafanya makuu, wanatenda makuu.
Amen. Wanatenda makuu.
Thank you Jesus.
Amen.
Amen.
Thank you so much. Asante sana Reverend.
Glory to God.
Tumeendelea vizuri sana. Naona watu wengi sana ambao wanaendelea kufuatilia pale. Pia watumishi wa Bwana, pia Bishop Kenny.